Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Dr. Philomena. Haleluya. Amina. Mimi ndo nimeorganize huu mkutano, namshukuru Mungu sana. Ninataka kuwapa moyo. Nilijua muda wa ushuhuda umeisha, lakini Roho Mtakatifu ananisukuma lazima niongee. Kitu cha kwanza, najua kuna watu wengi mmeongea na mimi kuhusu matatizo na nini na nini na nini, wengine tukawa tunaomba pamoja, namshukuru Mungu. Lakini jana kitu cha ajabu alichotenda Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini pia mimi mwenyewe nilishangaa. Bishop alipopanda hapa akaanza kama kudownload vitu vyote watu walivyoniambia vyote, akawa anavisema hapa, anasema umefunguliwa, wewe iku umefunguliwa, wewe iku umefunguliwa. Mimi mwenyewe nikashangaa, nikasema huyu Mungu tutazidi kumshangaa, ambaye kama bado kuna mtu ana wasiwasi, ninakuomba ufunguliwe ufahamu wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Kitu cha pili, ni nani alisema watumishi wa Mungu hawana matatizo? Kuna mtu anasema watumishi wa Mungu hawana matatizo na hawataki kutoa shuhuda au kusema vitu wanavyopitia. Haya, mimi ni daktari wa binadamu, mimi ni mama, mimi ni mke, nimeolewa na watoto wanne. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 4. Wale kina mama mnanielewa, na huu ushuhuda Mungu kasema niongee kwa ajili ya kina mama. Mtoto wangu wa mwisho ana miaka 4. Watoto wangu watatu wa kwanza huwa wanaenda pot training miaka 2, wameshamaliza kujisaidia wenyewe kwenye nguo zao au kwenye diapers. Mtoto huyu wa 4 imekuwa ni tatizo. Na nilivyojua kwamba hapa kuna mkono wa binadamu unaendelea, ilikuwa ni kwa sababu akili anayo, choo ndogo anakimbia anaenda chooni. Akishamaliza choo ndogo anaenda choo kubwa yeye mwenyewe. Si vitu vya ajabu hivyo. Akienda shuleni hafanyi chochote, hajichafui wala hafanyi nini. Akiingia tu ndani ya nyumba anakimbia anaenda kukojoa choo ndogo chooni, choo kubwa. Nikasema, nikaomba, nikaomba, nikasema Mungu wangu, hiki ni kitu gani kinaendelea? Mbona mimi ni muombaji? Mbona hivi ni vitu vya aibu, ni kitu gani? Na nikasema huu ni shetani anataka kututesa humu ndani kwa njia yani ya shetani ataleta kitu chochote tu. Sasa baba alivyokuwa anakuja na mimi nikapeleka kesi yangu kwa Mungu, nikasema Mungu, wewe ulisema leteni hoja zenu tufanye nini? Tusemezane. Hii ndio kesi inayotutesa humu ndani. Mtoto hawezi kuwa miaka 4 bado anafanya vitu kama hivi. Nikasema baba anakuja hapa Atlanta, mimi siwezi kuhost mkutano bado ndani kwangu kuna nini? Kuna takataka. Yaani nakwambia masaa 24 nikamwambia Mungu, naomba unijibu kabla hajakanyaga hapa. Kabla hajakanyaga masaa 24. Yule mtoto alikimbia akajisaidia chooni, alafu akapiga vigelegele akaita wote, come and see, come and see. Na kuanzia hapo ikawa imekata kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bishop akaingia. Ninachotaka kusema kina mama, kama kuna mambo yanaendelea kwa watoto wenu, acheni kukimbia kimbia. Ndio kuna kesi ukimbie kwa daktari, lakini muulize Mungu kwanza, hii kesi inabidi niendeje? Hebu tumuulize Mungu kwanza na tumchukulie Mungu kwanza na tusikilize sauti ya Mungu anatuongozaje. Watoto wetu wanapitia vitu vingi sana ambavyo kama tungemkimbilia Mungu vingeweza kuisha kabla hata hatujakimbilia hospitalini. Haleluya. Bwana awabariki sana. Asante.
Hallelujah.